Tunyimwe mkopo. Hapo mkopo si msaada, by the way. Mkopo ni pesa yetu, tutailipa, ni ya kwetu. Anasema hata hivyo tusipewe, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Tukipewa tutafanya kazi nzuri, watu watatupenda. Ala, kwa hiyo kumbe mwaka huu hataki kufanya kazi basi. Mbona yeye yuko Ulaya anafanya kazi ya kutuchafua sie? Kwa nini sie tusichape kazi hapa ya kuwaambia Watanzania matarajio yao na matazamio yao yanatimizwa chini ya uongozi huu wa Ndugu Magufuli? Kwa nini sisi tusifanye hivyo? Anasema mkiwapa hizo hela, hizo hela haziendi kwa watu, kimsingi zinaenda CCM. Nikatulia kimya kidogo, zinakwenda CCM vipi? Maana mimi mshahara haujaongezwa bado mpaka sasa hivi. Anasema hizo hela CCM wana vyuo vinaitwa FDC, Folk Development Colleges, vyuo vya maendeleo ya jamii. Vyuo vya maendeleo ya jamii havijawahi kuwa vyuo vya Chama cha Mapinduzi hata siku moja. Anaongea mkavu, macho yamemtoka hivi kama mjusi amebaki kwenye mlango, anasema uongo mbele ya watu. Naelewa? Ndio. Wakina mama oye! Ndio. Kwa ni vizuri tukasema ukweli. Sasa kwa sababu tunapongezana leo, nataka niwakumbushe kidogo na kwa faida ya wengine. Hivi mbunge ni nani? Kwa sababu nafahamu pia tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na watu wengi wengine hata hawajawahi kuonana na mbunge, nao wanataka kuwa wabunge mwaka huu. Na wanahangaika sana, na wao wanataka kuwa wabunge. Na wauliza, mbunge maana yake nini? Anasema tutajua huko huko mbele kwa mbele. Acha. Nataka kufanya majaribio ya ubunge wetu wa CCM. Hapana, hapana. Sikiliza, kila kitu ni mipango, na mipango mizuri inatoka kwa Mungu. Halafu Mungu ametoa dhamana hiyo kwa Chama cha Mapinduzi. Tukatizama nani ana uwezo, mtu madhubuti, mtu bora, mtu bingwa, anaweza akasaidia chama hiki na Watanzania kwa nafasi ya mbunge. Sasa sio mtu nataka kuwa mbunge, unamuuliza ili iwe ili nisaidie watu, usaidie watu. Wewe kwenye maisha yako umesaidia wangapi mpaka sasa hivi? Na nalisema hili kwa sababu wakati mwingine huwa inakuwa chanzo cha kuvurugana. Vikumbo vinaanza, mbio bila kupigiwa filimbi zinaanza kutimka, halafu matokeo yake, na bahati mbaya sana, naanza kugawa wanachama. Hapa inawezekana mko vizuri, lakini mahali pengine yako matatizo haya. Lakini najua hapa pia hii sio malaika, inawezekana kuna mmoja wawili. Mwache, mwache, umeelewana? Mwache, mwache. Utamaduni wa chama chetu ni katiba na kanuni na utaratibu na desturi nzuri na mapokeo mema ambayo yameendelea kufanya chama chetu kiwe madhubuti na imara. Usiende kinyume na utaratibu, usiende kinyume, utavuruga. Na ukivuruga, tuko watu pale kwenye chama chetu ambao hatupendi wavurugaji. Tutakukata kweli kabisa, tutakukata kabisa. Na tunamaanisha, mimi sijaoa kwenu, kwani namjua. Tumekutana CCM hapa, na ili CCM iendelee kuwa imara lazima nidhamu iwepo. Tukishindwa nidhamu kwa viongozi kwanza na kwa wanachama, hili linakuwa genge la watu wasiojitambua. Ndio maana upinzani kule hakuna nidhamu. Kule ni kama familia ya kambale, baba, mama, watoto wote wana mandevu. Huwezi kutofautisha yupi mkubwa yupi mdogo. Kila mtu anaenda, kila mtu anakuja. Na ndio maana kwenye vyama vya upinzani huko huwezi kuona vyama hivi vinakuwa, kwa sababu nidhamu hakuna. Hakuna nidhamu. Na ukikosa nidhamu, ziko sababu kadhaa zinapelekea nidhamu ikakosekana.
Hakuna dhamira ya dhati ya kujenga taasisi ya umma, chama cha siasa. Kwa matokeo yake vyama hivi vimekuwa vikundi vya watu, mtu na jamaa zake wawili watatu hivi walifahamiana zamani, wajanja wajanja hivi, wanaungaunga hivi, wanawakuta na unajua ujinga si tusi, wajinga wachache wasiojua wanakwenda wapi, wanaita chama cha siasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.